Kuachwa ni kitu ambacho kinaumiza moyo sana, ni kitu ambacho hakiwezi kuelezeka. Ni kama kwamba umeachana na mtu, yule mtu yuko hai lakini moyoni mwako ameshakufa, umeshamzika. Kiasi kwamba siku mkionana moyo unalipuka kwamba kwa nini hivyo? Na mara nyingi sana watu wengi wakiwa wameachwa au wakiwa wameacha, huwa hawawezi kunyamaza kwa sababu ni kama vile kuna mtu anakuwa anatafuta haki ya kile kitendo alichokifanya. Kwa mfano kama mtu amecheat, anatafuta haki ya kuonekana kwamba alikuwa na haki ya kucheat, ametafuta mchepuko. Au labda binti amefanya nini? Ametafuta mchepuko, atakuwa anaongea ili aone ni haki yake kupata mchepuko. Vyovyote tu, lakini wengi huwa wanafikia hatua kutokana na matusi makubwa kwa sababu ya kujitetea. Na Biblia inatuambia kusoma kwenye Mithali 18 mstari wa 17, ajiteteaye kwanza huonekana kuwa na haki, lakini jirani yake huja na kuchunguza. Kwamba mtu anaanza kwa kujitetea kwanza, kwa kuongea sana, kwa sababu anaamini kwamba akiongea basi ataonekana yeye alikuwa hana makosa. Na Biblia inatuambia kusoma kwenye Mhubiri 7 mstari wa 16, usiwe mwenye haki kupita kiasi. Leo natamani tuongelee umuhimu wa kukaa kimya baada ya kuachana. Ni kweli tumependana, tumefanya nini, lakini ndo tumeachana. Sasa tukiachana, kwa nini ni muhimu kukaa kimya kuliko kuelezea nini ambacho kilitokea? Cha kwanza kabisa ni kwamba ukinyamaza unalinda heshima yako na heshima ya mtu mwingine. Biblia inasema watendeeni wengine vile ambavyo mnapenda kutendewa. Mathayo 7 mstari wa 12. Na pia Biblia inasema kwamba ajiepushaye na ugomvi, kusoma kwenye Mithali 20 mstari wa 3, ni heshima kwake, bali atafutaye kugombana ni nini? Ni mpumbavu. Watu wengi sana tukiwa tunamaliza mahusiano tunahisi kama kuwasema vibaya watu ambao tumedate nao ni kama vile tunajitengenezea heshima sisi kwamba hatukustahili kutendewa vile, na wakati tunakuwa tunajidhalilisha. Kwa nini tunajidhalilisha? Kwa sababu unapomwongelea vibaya mtu ambaye umewahi kukaa naye, umewahi kuishi naye, especially unamuongelea vibaya kuhusu maumbile yake au mwili wake au nini, unahisi kama kwa kufanya vile unamkomoa, lakini unakuwa unajidhalilisha wewe. Kuna nguvu kwenye ukimya, unakuwa unajidhalilisha. Labda tuseme, labda unasema huyu mtu alikuwa ni nini, labda ni mchafu sana, au labda huyu ni mwanaume ni Mario. Kwa hiyo wewe unatangaza kwamba wewe ni uko tayari kuwahudumia wanaume wote wasiokuwa na ajira. Au wewe unasema mtu ni mchafu sana, kwamba wewe na wewe pia ni mchafu, kwa sababu Biblia inasema chuma hunoa chuma, kadhalika mtu ndivyo aunoavyo uso wa rafiki yake. Kwa hiyo unawaambia watu kwamba na wewe pia ni mchafu, ungewezaje kuwa naye kama huyo mtu ni mchafu? Kwa hiyo kwa kufanya hivyo unakuwa unajivunjia heshima, au unamwongelea vibaya, afu kesho na kesho kutwa mnarudiana. Inakuwa nini? Unakuwa umejidhalilisha, umemdhalilisha hata yule mtu ambaye una date naye, kiasi kwamba hata kama mkirudiana mahusiano yenu itakuwa tu watu wanawakumbuka kwa yale ambayo mliyasema. Kwa hiyo ni vizuri kunyamaza, ni vizuri kukaa kimya, usipende kuongelea mambo ya ndani. Ni kweli mtu amekuacha, unajua kuacha kunaumiza moyo, especially mtu unakuta amekucheat, amefanyaje. Ndio, usiangalie tu cheating, angalia source ya cheating. Unaweza kuwa unamuona mtu ameniacha labda kwa sababu amechepuka. Jiulize kwa nini amechepuka mpaka mmefikia hapo. Utakuja kugundua kulikuwa kuna makosa mengi sana ambayo yalikuwa yanafanyika kwenye mahusiano ambayo yalisababisha pengine yule mtu aone, siwezi kumwacha huyu mtu, ngoja tu nitafute mchepuko. Unaona? Sisemi kwamba ni halali watu kutafuta mchepuko. Ninachosema kwamba mara nyingi kuna watu ambao ni wauni automatically, lakini kuna watu ambao sio wauni. Mtu mpaka anatafuta mchepuko ni kwamba alikuwa anatamani kupumua lakini ameshindwa. Wapo watu wa hivyo. Kwa hiyo unakuta ametafuta mtu mwingine akawa na huyo mtu mwingine. Kwa hiyo wewe unaweza tu kuwa umeshikilia ile kwamba wewe alinichepukia, wewe alinichepukia kwa sababu unajiona mwenye haki. Kwa hiyo unaanza kufungua kinywa chako kutangazia watu, unajidhalilisha. Yaani na kwamba unajidhalilisha. Haijalishi huyo mtu alicheat afanye nini, lakini imeshapita, imepita. Na tunaona pia kwenye Biblia Hajiri, Biblia inatuambia kwamba ukisoma kwenye Mwanzo sura 21 kwamba Ibrahim, Sara alipomwambia Ibrahim muondoe Hajiri hapa. Ibrahim akamuuliza Mungu, Mungu akamwambia msikize Sara. Ibrahim akamuondoa Hajiri na kiriba cha maji na mkate akampa. Hajiri hatumuoni akianza kumzungumzia vibaya Ibrahim. Hatuoni Hajiri akianza kumzungumzia vibaya Sara wala mtu yoyote. Aliendelea na safari yake. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa analinda heshima yake. Kama Hajiri pengine angemtukana Ibrahim leo hii, Basi hata wao kina Ishmaeli wasingekuwa na maisha mazuri, unajua namaanisha wasingemjua Mungu, wasingekuwa hivi ambavyo wako leo, watu wa ambao wana yes, nadhani mmenielewa, watu ambao wanaamini kwa Ishmael. Yes, Ishmael na sisi tunajua kwa sababu mtoto wa Ibrahim, kwa kuna watu ambao ni wako kwa Ishmael na sisi kuna watu ambao wapo kwa Isaka. Kwa hiyo ni hivyo. Na nini imetokea hapa? Ni kwa sababu mama yake aliamua kulinda heshima yake yeye binafsi na heshima ya Mungu na heshima ya mume wake na heshima ya bibi yake, mama yake ambaye ni Sara. Kwa hiyo na wewe unaweza pia, hata kama jambo hulielewi, unajua Biblia inasema kwamba mimi Bwana nitalipa kisasi. Usipende kuongelea ukizani kwamba unalipa kisasi, unajidhalilisha. Yaani wewe mwanadamu hata ufanye nini hauwezi kulipa kisasi kama ambacho Mungu anaweza kulipa. Yaani Mungu akishoot shoot anahakikisha ameshoot na goli limeingia, lakini mwanadamu utazunguka sana. Na hata kama huyo mtu anakuongelea vibaya, wewe nyamaza. Biblia inasema kusoma kwenye Wagalatia 6 mstari wa 7, msidanganyike. Inasema msidanganyike, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kwa hiyo ndio hivyo, unatakiwa uangalie, usiangalie namna ya kulipa mtu kisasi, angalia namna ya kujitunzia heshima yako, kwa sababu maisha yako sio kwako tu, kuna watoto wako, kuna mume wako baadaye, kuna mke wako baadaye. Kwa hiyo usifanye vitu kwa sababu ya hasira. Biblia inasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Yakobo sura ya 1 mstari wa 20. Kwa hiyo tunakaa kimya kwa sababu tunalinda heshima yetu. Pointi yetu ya pili, unaepusha ugomvi. Biblia inasema apendaye ugomvi hupenda dhambi, ainuaye sana mlango wake utafuta uharibifu. Unaona? Yaani mtu anayependa ugomvi anapenda dhambi, kwa sababu kwenye ugomvi kuna matusi, kwenye ugomvi kuna hila. Hata kama huyo mtu ameanza, amekutukana, ameongea maneno mabaya, hebu nyamaza kimya, hebu kaa kimya. Kuna nguvu katika ukimya. Unaona, ukiwa unazidi kuinua huo mlango kuweka juu, unatafuta uharibifu, unatafuta yule mtu naye ajibu. Ni kana kwamba mnaanza kujibizana, oh, unajua wewe ulikuwa mchafu sana, sijui ulikuwa lesbian, sijui ulikuwa nani. Yaani mwisho wa siku kama kuna mmoja katikati yenu ana cheo serikalini au ana sehemu, ana nyadhifa, ila heshima yake inapungua. Kwa sababu gani? Kwa sababu mmeshindwa kucontrol nafsi zenu. Biblia inasema kwamba asiyetawala roho yake ni mfano wa nyumba mbovu isiyokuwa na ukuta. Ukisoma kwenye Mithali 25 mstari wa 28. Kwa hiyo unatakiwa utawale roho yako, hata kama huyo mtu ndio ameanza, yeye ndio ametangulia, nyamaza kimya. Usianze kujitetea, usianze kujielezea kwamba oh, unajua mimi sijui. Hapana, kwa sababu ukiinua mlango sana utapata uharibifu, na mwisho wa siku tulisema kwenye video iliyopita, teknolojia imeharibu maisha ya watu, kwamba unachokiongea leo unaweza kukiona kimepita, lakini siku ya siku unakuta umepata bahati ya kupata kazi kubwa au umepata bahati ya kuolewa kwenye familia nzuri ambayo inajiheshimu. Kwa sababu Biblia inasema ukisoma kwenye Mithali 22 mstari wa 1, heri jina jema kuliko mali nyingi. Utapata sehemu familia ambayo jina jema kwao ni bora kuliko mali nyingi. Utashindwa kwenda pale kwa sababu utakuwa mtu wa hivi kwa kweli ni mtu mzuri lakini sio kwetu sisi, unaona? Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo tujiangalie sana, unaepusha ugomvi, unaepusha hila, na unaweza kukuta mwisho wa siku kwa sababu mnatokana na huyo mtu ukaingiza wazazi wako, ukaingiza wadogo zako, familia yako, ukawaumiza watu wasiokuwa na hatia. Ndio maana tunaona sasa kwenye mitandao ya kijamii watu wanaanza kutukana na wenyewe, wanafuata wazazi na watu wengine. Kwa hiyo hicho kitu hakipendezi. Ni afadhali kufanya nini? Kukaa kimya. Lakini pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo ni kwamba unalinda baraka zako. Unajua Biblia inasema kwamba busara ya mtu huailisha hasira yake, nayo ni fahari yake kusamehe makosa. Unaona kwamba ukiwa na busara unailisha hasira, na ukishailisha hasira unasamehe. Ukishasamehe unaruhusu Mungu akupe zile baraka zako. Na ndio maana tunamwona Hajiri alivyomuona Ibrahim amemwambia aondoke, hakuanza kubishana na Ibrahim, hakufungua kinywa kusema chochote wala kwenda kumshtaki Ibrahim. Alichokifanya, aliendelea na safari mpaka alipofika jangwani, ameshindwa, akamweka mtoto wake mbali, akakaa mbali. Mungu akamsikia sauti ya mtoto wake, akamtuma malaika wake, akamtokea Hajiri, akamwambia nenda bonde hilo huko. Kwa nini alimwambia? Kwa sababu alijua kabisa kwamba Hajiri ameshakubali kuendelea mbele na maisha yake, hajataka kumwongelea vibaya mtumishi wake Ibrahim.
Ijapokuwa yeye Hajiri mtoto wake alikuwa amekosea, lakini naye pia Hajiri alikuwa amekosewa, kwa sababu Hajiri hakuchagua kuzaa na Ibrahim. Hajiri alimtii Sara alichomwambia. Ijapokuwa Hajiri alianza kiburi, lakini mwanzo wa mambo yote ni Sara. Unaona? Yes. Kwa hiyo ni hivyo kwamba alilinda baraka zake. Kwa hiyo na wewe unapaswa kufanya hivyo, nyamaza kimya. Usitumie muda wako mwingi sana kuelezea kuhusu ex wako. Unajua mimi ex wangu sijui nini na nini, sijui alifanya nini. Alishafanya, amefanya, it's over. It's time to let it go. Unaona, linda baraka zako. Endelea kumwombea mtu ambaye unatamani kuja kuolewa naye au mtu ambaye unatamani kuja kumuoa. Usianze tu kuanza kunaongea tu, oh, unajua yule tena wanaume unaongea vibaya. Unajua yule dem, like serious dem, unajua yule dem bana, mimi hata sikumtaka. Yaani unachokifanya kitawapata watoto wako. Usiruhusu hicho kitu, mwache mtu aende. Linda baraka zako, endelea kumwombea huyo mke wako mtarajiwa, afu uone utapata mke mzuri ambaye utasahau machungu yote, ambaye atakusaidia wewe kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, kuwa na mahusiano yako mazuri wewe binafsi, ambaye atakuheshimu, kukupenda na kukuthamini. Lakini kama ukianza sana kuanza kumtangaza mtu, ni kama vile unategemea kwamba siku moja na wewe watakuja kufanyia hivyo, kwa sababu inasema pandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kwa hiyo na wewe siku nyingine utampenda mtu, mtaingia kwenye mahusiano, atakutangaza kama ulivyokuwa unamtangaza mtu mwingine. Kwa hiyo jifunze kukaa kimya, jifunze kunyamaza, jifunze kuzuia kinywa chako. Biblia inasema kusoma kwenye Mithali 21 mstari wa 23, mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na tabu. Unaona? Zuia kinywa chako, zuia ulimi wako, utajilinda na tabu zote za dunia. Hakutokuwa na kashikashi za kubishana na mtu, utaendelea mbele na maisha yako. Ladies, naelewa kama breakup ni ngumu sana. Leo tumefika mwisho wa video yetu. Ninawapenda sana, naomba Mungu awasaidie muweze kuheal, kuendelea mbele. Mahusiano is not easy kabisa. I do understand, I do understand. Lakini inabidi uendelee mbele kwa sababu ninaamini kuna mtu mzuri ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako, ambaye ukimwangalia unaona kabisa huyu mtu sikumstahili, ni neema, sikustahili. Kwa hiyo usianze kuhangaika na huyo ex wako, ameshapita, amepita. Hebu mwache aende, hebu acha kujidhalilisha, hebu acha kumuongelea, hebu acha kumsingizia bana. Naitwa Tabitha, bye, see you next time.